Jumson Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa waranti kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.
Kwanza niseme nimesikitishwa sana na kifo chake, lakini mimi kuna mambo matatu makubwa ambayo nimejifunza, lakini pia yamenisaidia, lakini pia ningeweza kuweka kama angalizo kwa upande wetu sisi wasanii. Jambo la kwanza, nilikuwa na wasiwasi sana na mtangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki baada ya corona kutokea, kwa sababu ukiangalia jitihada ambazo Mheshimiwa Rais alipokuwa akifanya, ulikuwa unaona kabisa alikuwa anatafuta namna ya kuunganisha Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwa kitu kimoja, ifike wakati tutumie sarafu moja. Lakini ilipotokea corona, umeona kila nchi imeshughulikia jambo lake kivyake kwa namna yake. Kwa hiyo mimi nikasema kwamba inawezekana juhudi na jitihada za kuunganisha Afrika Mashariki ndio zimekwisha tena, kwa sababu unaona kama watu walikuwa wanasigana kwa sababu mitazamo katika ushughulikiaji wa jambo lile umekuwa tofauti. Kenya wameshughulikia kwa mtazamo wao, Tanzania tumeshughulikia kwa mtazamo wetu, Uganda. Lakini jambo la furaha ambalo limenifurahisha kuliko yote, na hili ningependa sana nilizungumze, ni namna ambavyo viongozi wa nchi zingine za Afrika Mashariki walivyoshiriki, kwa sababu kusacrifice, kutoa nchi yako kwenye maombolezo kwa siku 3 na sio nchi yako, na wananchi wako wakakubali na viongozi make, ni jambo ambalo naamini limejadiliwa katika mabaraza yao ya uongozi. Kenya walichokifanya kwamba wametuunga mkono kuomboleza kwa siku 3, lakini Uganda na nchi zingine za Afrika Mashariki imenipa matumaini makubwa, kwa sababu moja ya ndoto zangu mimi ambazo nataka kuzishuhudia ni kuona namna ambavyo wenzetu Ulaya wamefanikiwa kwa kuunganisha kuwa wamoja. Ulaya zimefanikiwa kwa sababu ya umoja wao. Umeona, unasikia European Union, unasikia sijui Uingereza wameungana. Kwa hiyo sisi tusipoungana, Waafrika tusipoungana, hasa kuanzia sehemu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ingekuwa changamoto. Ningependa sana kulishuhudia. Kwa hiyo msiba huu umetuonyesha namna gani umeungana. Lakini jambo la pili ni namna ambavyo historia na uwezo wa babu yetu ulivyokuwa haujasimuliwa vizuri. Hii naizungumza kwa upande wetu wasanii, na wasanii wenzangu pia watanisamee sana. Wote tumeguswa na watu wamelia na watu wamesikitika, ni watu wamesikitika sana, lakini taarifa zake bado zimebakia kwenye vitabu. Kwa hiyo hata ukiangalia utunzi, hata ukiangalia nyimbo zilizoimbwa, zilizotengenezwa, ni mtu anaamua tu, amefika sehemu anafanya tu uuu, kwa sababu hawana taarifa, hakuna content. Kwa hiyo mimi nataka kusema ni kwamba taarifa za viongozi wetu wakubwa waliotoa mchango kwenye nchi hii zichapishwe, zitolewe, zitafutwe namna ambavyo kizazi cha kidijitali zitazisoma, tutajua, ili tunapomwenzi mtu tumwenzi tukiwa na taarifa, kwa sababu Mkapa anasimuliwa zaidi na mataifa ya nje kuliko ni sisi wa ndani. Hiyo ni moja hata kitu ambacho, kwa sababu hata unaona hapa. Lakini jambo kubwa lingine nataka nizungumzie ni umoja wetu wa kitaifa na utu wetu. Mkapa alikuwa kiungo, yani kama mchezaji alikuwa namba 6. Umemsikia Mheshimiwa Rais alivyokuwa akimuelezea, umesikia viongozi wengine, kila mtu unaona ameguswa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mimi nasema liwe fundisho, lakini tunasema ili ni kifo ni kama, tunasema kifo ni kama fumbo kubwa ambalo hatujui nani ataondoka leo, ataondoka kesho. Kwa hiyo kipo cha kujifunza, na sasa hivi speech zake zimeanza kutoka, zimeanza kuja, unaona kuna mafundisho makubwa. Kwa hiyo naiona Tanzania mbali sana baada ya kujifunza kupitia speech zake na maelezo yake. Ya kwangu mimi ni hayo.